Laana ya mama.
Feti.
Be, asante mambo.
Karibu. Poa, mzima?
Mzima za kwako?
Ah, salama. Shikamoo.
Ah.
Rafiki yangu huyu. Unaendeleaje?
Jambo.
Naona uchelewe kuchelewa kuchemka chemka ovyo ovyo. Feti.
Be.
Ni mama yangu.
Mamako mzazi?
Ndiyo. Na yule shangazi yangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante, shikamoo.
Anaitwa Feti.
Kapipi, samahani rafiki yangu.
Na
Nilikuwa nakuomba mara moja tuongee kidogo.
bila shaka. Ah, mama, ngoja niongee na rafiki yangu, sawa? Ah, vipi?
Safi.
Sikiliza. Kama kachukua mimba kumwambia. Kuna watu ni kumuomba msaada. Usikubalie wifi.
Hapana,
Wanajuana.
hawezi kumwambia yule bwana, meno amenyoka kabisa.
Wifi wewe, usimwamini mtu wifi.
Hawezi kusema. We, yaani hapa roho yangu imekaa.
Nakubali.
Hatari. Yaani mwanamke kanikaa kwenye koo huyu mwanamke na mpaka
Kazi wote kwa kwake.
na
Twende
Kui, umeona?
mtoto kaumbika hapa nakwambia.
Ai. Huku nyuma yuko nyuma. Hivi yule mzigo wake
Wa kwake yule pale alishazaliwa yule. Yule amezaliwa na wazazi.
Jamani, huyu mama alimzaa mizani mtoto.
Sasa nifanyeje mimi Fatuma olewe na Priva? Maana hapa sasa kila kitu kishaharibika. Siku ile alikubali vizuri tu akaniambia nitakujibu. Sasa kumbe hawa ni marafiki, tena marafiki walioshibana, na ameshajua kwamba mimi ni mama yake na Priva, hataweza kukubali tena. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mwanangu hataki niondoke niende kijijini, na kule tulikoomba msaada nimeshaharibu. Sasa nitafanyaje? Nitaenda wapi nikaombe nipewe nauli nirudi nyumbani? Nikimwomba mwanangu nauli, naye hataki kunipa nauli. Sasa hapa itanibidi mimi niingie mtaani niombe msaada. Wifi yangu naye ndo hasikii wala haoni. Nisaidie mama hata 100.
Sasa nakwambia sina, nikupe nini?
Sijala mama, naomba nisaidie mwanangu, kuwa na roho ya huruma mama.
Sina hela, nikupe nini? Basi chukua mimi kaniuze.
Naomba basi maji ya kunywa mwanangu.
Nataka maji.
Nipe hata maji tu mama.
Nataka maji.
Nisaidie mwanangu.
Alafu siku nyingine tena ukome kunisimamisha.
Mdogo wangu, Nimekuita, kuna jambo nilikuwa naomba nikufikishie, ila nitafurahi zaidi kama ukinikubalia.
Kuwa huru Dafeti, mimi ni mdogo wako.
Sawa, nashukuru. Sasa kuna rafiki yangu, yani rafiki yangu tumeshibana haswa, wa kiume, lakini alipata matatizo kidogo kwenye ndoa yake. Kwa akanifuata kama rafiki yake, tukashauriana, ila akaniomba nimtafutie mke. Sasa nikawa ni yani ukanigonga kichwani ni wewe, kwa sababu nakuelewa mdogo wangu, una tabia nzuri, una heshima. Nikasema nikuite nije nikwambie. Na ulionijia kichwani ni wewe mdogo wangu, sababu nakujua una tabia nzuri, una heshima. Na yeye pia ni kijana mstaarabu, hana shida. Nikasema sasa nikutafute, nikufikishie, ila nakuomba unikubalie.
Dafeti ananifaa, maana wanaume wa sasa hivi hawaeleweki.
Anakufaa kwa sababu ni mtu ambaye namwamini, alafu siwezi kukuweka sehemu ambayo najua itakuletea shida, itakuletea matatizo. Na yeye pia sitakumweka kwa mwanamke ambaye najua atamsumbua. Kwa hiyo wala hata usiwe na wasiwasi, ni kijana mstaarabu, yaani hana shida, niamini, na wala hutojutia.
Basi sawa Dafeti, maana nina wasiwasi, wanaume wenyewe wa siku hizi hawaeleweki, mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Usiwe na shaka, yani kusitasita ondoa kabisa, kuwa na amani na uhakika, yani ni sehemu nzuri utaenjoy, ana maisha mazuri, anafanya kazi nzuri, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kwa vile wewe nitakubali sana, nitafanya nini? Mwenyewe dadangu ndo nakuamini.
Usijali mdogo wangu, kuwa na amani, siwezi kuweka sehemu mbovu.
Mimi mwenyewe naelewa, lakini kidogo si alhamdulillah.
Yaani hivi, yani usiwe na wasiwasi mdogo wangu, nakujua ulivyo, sitaki akakufuje. Yaani sehemu nzuri, wewe mwenyewe ukimwona utaniambia kweli dada yangu umeniweka sehemu nzuri. Shaka ondoa, manta hofu. Sawa, niamini, siwezi kukuweka sehemu ya ovyo ovyo. Dada yako wenyewe si unaniona.
Nakuona shoga yangu.
Ehe, kwa hiyo wala hata usiwe na wasiwasi, umesikia? Wewe ukimuona tu na ukifika kwake mwenyewe utaamini.
Kwa jumba hilo.
Yaani hivi sitakuandikia mate wakati wino upo.
Ai. Tena bado na kwanza kaa nachelewa, si ungeenda sasa hivi upeleka hilo jibu au utampigia simu?
Wala wewe usijali. Mandhari madamu umeshanikubalia, wala usiwe na wasiwasi, mimi nitawasiliana naye, nikishawasiliana naye nitawakutanisha. Muongee, mkubaliane wenyewe wawili, sawa?
Sawa, kwanza pa Dafeti mimi naondoka, kwanza ushanipa hizo habari. Dada naenda kujiandaa. Yaani Mungu akipenda tutaonana shoga yangu.
Aya, poa mdogo wangu.
Yaani hizo habari zimenina furaha leo. Kwanza nifike nyumbani.
Wala usijali mdogo wangu, kila kitu kipo.
Nashukuru Dafeti.
Aya mdogo wangu, karibu.
Haya, baadaye nikifika tutawasiliana.
Kavipi rafiki yangu?
Naam.
Kazi ulionipa nadhani nimeifanya na nilichokuahidi nimekitimiza.
Ndio.
Uliniomba nikutafutie mke, nimekutafutia, ndo huyu binti unayemuona hapa mbele ya macho yako. Hana shida, mstaarabu, ana adabu. Kumvuruge umvuruge wewe. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kazi kwako.
Feti, nashukuru sana.
Bye.
Sikutegemea kama ungenisaidia kwa haraka kama huu. Na vile vile kwa lugha nyingine umeweza kuchukua kile ambacho nafsi yangu imependa au inachokipenda. Kama nilivyokuambia, namhitaji mwanamke mweupe. Na kweli ni mweupe. Habari yako mama?
Salama za kwako.
Salama mzima.
Mzima sijui.
Salama. Feti,
Be.
sio kwamba nina uharaka, ila nina uharaka kwa sababu ya maisha ambayo naishi pale nyumbani. Nilitamani leo au kesho niweze kwenda kwao kutoa mahari kama ikiwezekana, ili tuweze kufunga ndoa kwa haraka. Eti mama,
Be.
ni Mkristo, Muislamu,
Mkristo.
ni vema kufunga ndoa na haitatugharimu. Na je, vipi naweza nikaondoka naye leo nikaenda kuongea naye kwa undani zaidi?
Ninyi wenyewe mtakavyokubaliana, ndio maana nimewakutanisha muongee mtakavyokubaliana. Ni mimi hapo sasa kesi yangu imeisha na wewe.
Eti mama, leo sitaenda kunitembelea nyumbani ili angalau paone kwangu, kama panakufaa kabla hujanikubali zaidi, kwa sababu ndoa sio gereza na ndoa sio mahakamani kwamba ukubali au ukatae, ila utakapokuwa labda umepajua kwangu na wewe kuniona zaidi ya kwa masaa kadhaa, unaweza kupata jibu la kuweza wewe kukusaidia kwamba je, anastahili au hastahili. Maana ninahitaji sana mwanamke akuweza kuishi naye ili uweze kupafahamu.
Nipo tayari. Ila naogopa.
Feti
Be.
yupo tayari, bado ruksa kwako tu.
Mimi nimeshawakutanisha. Nadhani ndo kazi yangu iliyokuwa kubwa na iliyokuwa inanihusu.
Ndio.
Kwa hiyo ni makubaliano yenu, mtakavyokubaliana, mtakavyoongea, kwa sababu hamna mtoto kati yenu. We ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe mtakavyokubaliana. Ni mimi hapo kazi yangu imeisha. Nilichotakiwa kukifanya nimekifanya.
Basi mimi nashukuru sana Feti.
Sawa.
Nashukuru.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu, mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu. Kifupi napendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Kila siku mina kesha na sala, nikiomba unisale na wana, nami na hamna minitwe baba. Oh. Nitakupamba kwa maua baby.
Aya, poa mdogo wangu, tutawasiliana.
Haya, poa.
Aya.
We mama we, umezunguka mitaa yote hiyo mpaka umekuja kuomba hapa msaada. Hujatosheka tu? Eh? Kwa Kariakoo hujapaona mpaka uje kuomba msaada hapa. Tena iwe mwanzo na mwisho, tena ukome. Anaomba nyanyuka hapo uondoke. Shenzi wewe. Nyo. Mimi mengine kaa inalana.
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, laana ya mama. Lana, laana ya mama. Lana.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa mabibi na mabwana. Amen. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo siku ya Bwana, siku tukufu na takatifu machoni pake.
Kilichotukutanisha ni tukio kubwa na muhimu sana ambayo wawili hawa wameamua kuwa mmoja, si wawili tena, kwa kadiri ya maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yaliyoandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Haya maneno tunakumbushwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 3, nami nitaenda kuyasoma kama yalivyoandikwa na mwandishi wa Biblia. Basi Mungu alimuumba Adamu, akaona Adamu si vema akae peke yake, akampa usingizi mzito, na katika usingizi huo akanyofoa ubavu mmoja kwenye mbavu za yule mwanaume, ndipo akamuumba mwanamke, naye alimuita Eva. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kupitia haya maneno ambayo tumeandikiwa kwenye Biblia yanatuashiria kwamba Mungu aliumba binadamu, lakini akaona si vema amwache mwanaume aishi peke yake, bali amuumbie na msaidizi wake ambaye ni mwanamke. Leo hii Bwana Yesu apewe sifa.
Amin.
Basi baada ya tafakari fupi na kuwashirikisha ndugu waumini mliokusanyika hapa, basi tunaenda kwenye moja kwa moja kwenye tukio maalum lililotukusanyisha hapa ambalo ni kwa ajili ya kufunga ndoa ya Bwana Kapipi na binti Mchokozi. Basi kwa heshima na taadhima, bila shaka umati huu ulioalikwa hapa mbele hawa bibi na bwana harusi ya Kapipi wanatamani kumjua bibi harusi, maana walivyomuona toka anakuja ni mtu ambaye kidogo amewekwa nakshi nakshi, hawajamtambua vizuri kwamba ni nani na ameonekanaje. Nitamuomba kwa heshima na taadhima bwana harusi ndugu Kapipi basi amfungue usoni japo tupate kuona usoni, ili hata baadaye tutakapokutana naye tuweze kumjua na kumtambua, na kisha baada ya hapo tuendelee na tukio zima la kufunga ndoa. Bwana Kapipi, karibu sana, utuonyeshe kile ulichokiona kabla yetu sisi, ili na sisi tuweze kuona kwa macho na kusadiki kwamba kweli umepata chaguo sahihi, mtu wa kuishi naye katika maisha yako yote ya hapa duniani. Lakini pia wakati unafanya zoezi hilo, mimi nitapenda nizungumzie wosia mdogo au nitoe mfano mfupi kama mahubiri kidogo kwa kuongezea kile ambacho tumekifanya kwa tafakari ya awali. Wapendwa mlioamua leo kufunga ndoa, ndoa ni sakramenti, ndoa ni swala dogo, ni maamuzi ya muda mfupi, lakini ndoa inahitaji mambo kadha wa kadha ili kufikia adhimisho la sakramenti husika. Wapendwa wa bibi na bwana, ukipita huko mtaani, watu wenye magari wanasema, watu wenye nini, kwenye matamasha mbalimbali wanaweka yale mabango, kuoa si kazi, kazi ni kuishi na uliye muoa, au kuolewa si kazi, bali ni kupata wa kuolewa naye. Binti Mchokozi, awali ya yote kwanza nikupongeze, umepata bwana mtanashati, mtu ameenda hewani, baba wa miraba 7. Tunaomba kwanza ujivunie kwenye hilo. Baada ya kujivunia kwenye hilo, naomba ukazingatie yale ambayo wazazi walikuasa kabla hujafikia siku hii tukufu na takatifu machoni pa Bwana. Ukayazingatie, ukayaishi, ili basi hata huyu bwana Kapipi anapotembea mtaani avimbe kifua mbele, aone kwamba kweli mimi ni mwamba na mimi nimechagua huyu binti mchokozi, la hasha, sikukosea. Huyu bwana Kapipi katika pitapita zake toka anasoma darasa la kwanza, sekondari, advance, chuo kikuu, amekutana na mabinti wengi sana, lakini jicho lake alikupepesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi baada ya kutoa tafakari hii fupi, ni ule wakati mwafaka sasa wa kumuinua bwana harusi akiwa amemfungua uso bibi harusi ili apate kuonekana vizuri mbele ya waamini. Tumtambue kama atakuwa ni mshirika mwenzetu wa hili kanisa kuanzia siku hii tukufu na takatifu. Basi nakuomba mheshimiwa bwana harusi umfunue binti mchokozi, msogee mbele kidogo ili tuweze kuadhimisha tukio muhimu lililotukusanyisha leo.
Laana ya mama, laana, laana ya mama, laana, laana ya mama.